Fresh news from SEETHEAFRICANTV.
Kaizer Chiefs ni moja timu kubwa na tumecheza mechi kubwa, tumefanya rotation, kikosi cha kwanza kimecheza kipindi cha kwanza, kikosi kingine kimekuja kipindi cha pili na watu wameenjoy boli. Competition imekuwepo. Haikuwa tu tamasha ikawa mechi ya mchongo, imekuwa tamasha na imekuwa mechi kweli na watu wameenjoy, ambao viingilio vyao wamepata burudani kubwa. Namba mbili, tamasha linafana vipi kwa burudani ya mziki ambayo inatolewa? Nichukue fursa hii kuwapongeza wasanii wote wa singeli, wa dansi, wa Bongo Flava ambao leo wamekuja Benjamin Mkapa kutoa burudani kuhakikisha mashabiki wote walikuwa wanafuatilia tamasha hili hapa Benjamin Mkapa, lakini pia majumbani wamepata kile ambacho walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo sisi kama management, tamasha la mwaka huu limeenda kweli kweli.
Msimu uliopita nilikuwa nikija hapa nakuta unakula popcorn, unakula hivi, unakula hivi, ulikuwa msemaji ama afisa habari mwenye furaha sana. Leo tunaona kuna wachezaji wapya wametambulishwa hapa akiwemo Maxim pia. Watu wamemsifia kweli kweli. Kama afisa habari, tupe kidogo kile ambacho mlikuwa mkikiona toka mwanzo mpaka mkamsajili, licha ya watu wengi kutofahamu undani wake, leo ndio wameufahamu.
Sisi kwanza tuliwaambia hatujasajili wachezaji wenye majina makubwa, tumesajili wachezaji wenye viwango vikubwa. Lazima mtofautishe hivi vitu. Hatukwenda sokoni kutafuta majina makubwa, tulikwenda sokoni kutafuta wachezaji wenye vipaji vikubwa, na leo mmeona mfano, mmemuona Maxi, mmemuona Skudu, mmemuona Yao, mmemuona Jonas Mkude. Ni quality ambayo tulikuwa tunatafuta kwenye timu yetu, lakini haitoshi, mmemuona Gift Fred, mmemuona pale Gift Ugwadu kazi yake. Hii ndiyo kitu ambacho tuliwaambia sisi hatutaki kushindana na propaganda za mpira wa Tanzania, kwa sababu tunajua mwisho wa hizi propaganda za usajili ni mwezi mmoja tu. Baada ya hapa kuna msimu mzima wa kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi tuzibe masikio yetu, tu focus kuangalia nini tunakihitaji kwa msimu ujao. Tunahitaji quality players. Tumekwenda kwenye timu, tumechagua wachezaji bora kwenye hizo timu, na leo kwa uchache Watanzania wameanza kuona nini Yanga tulimaanisha. Hii ni timu ambayo kwanza haija train pamoja kwa maana kwa muda mrefu, haina hata wiki pamoja. Tumetangaza camp kwa player ku arrive tarehe 10, lakini tarehe 10 ikawa sio ya kupima afya, tarehe 11 pia, tarehe 12 baadhi ya players ndio wakaanza training, tarehe 15 nafikiri ndio kidogo watu wakaanza kuona picha za wachezaji wengi wengi, na juzi kuja kwenye wiki ya wananchi ndio squad imekamilika pale Avic Town.
Naam.
Kwa maana yake kilichotokea leo ni 2% ya kile ambacho Gamondi anakwenda kukiandaa kwa msimu unaofuatia.
Ali, licha ya kile ambacho amekionyesha siku ya leo, watu wanatamani kumuona Fiston Mayele, Juma Shabani na Kibangala. Kuzungumzia hili.
Kwanza nichukue fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari, katika vitu Fiston Kalala Mayele amefanya vya maana kabisa ni kuacha nywele zake kwa Crispin Ngushi. Sasa hivi Ngushi haitwi Crispin Ngushi, anaitwa Fiston Ngushi. Eh bwana, tangia Ngushi ameachia dread zile kama Mayele, kila kitu kimebadilika. Sasa hivi anajiamini, anakwenda anapiga visigino kidogo, anaingia kwenye box, ana attempt kufunga.
Mambo ni Mayele mtu.
Kaizer wana kipa, hawa jamaa wana makipa wazuri kweli kweli. La sivyo angechukua tatu, angechukua nne. Maana yake sasa wachezaji ambao last season walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara, pia na wao wanafuatilia, wameona Yanga imesajili wachezaji wazuri, lazima wapandishe standard zao, lazima wakubali kupambana kwenye uwanja wa mazoezi ili wakipewa nafasi watu waweze kuwa. Leo umeona ametoka Mkude ameingia Mauya, Hussein na Hasani, yani hapo hamna nafuu, kila mtu anajua. Ametoka Mkude yule midfielder wa Kaizer akaona aliingia kikosi cha pili, kaja kichwa kichwa akachukua dali katulia, kama huyo ni gifted player ameingia sasa, ametulia. Maana yake sisi tumeweka kikosi ambacho kitakwenda kucompete. Sasa kuhusu Fiston Kalala Mayele, kuhusu Juma Shaban, kuhusu Yannick Bangala, taarifa yake tutaitoa rasmi kama ambavyo tunatoa taarifa nyingine.
Yani
Kwa leo tuzungumzieni tamasha, tuzungumzieni kitu ambacho mmekiona kwa macho yenu, tuzungumzieni quality ya players ambao tumewaletea.
tuje hapa kwa Kaizer. Watu wengi hawakuamini kama Kaizer
Kamwe samahani, kukosekana kwa hao kumezua maswali sasa, wanaumwa hawapo.
Nimekwambia taarifa zao tutazitoa rasmi kupitia vyanzo vyetu vya habari. Tutawaambia Mayele imekuwaje, Juma imekuwaje, Bangala imekuwaje na Dumbia pia imekuwaje. Maana yake amuulizi kama sio mtu wa Yanga, na Dumbia pia imekuwaje. Leo tuzungumzieni tamasha.
lakini beki ya chani.
Yaani maana tamasha hili maswali yameisha mpaka watu ambao hawakuwepo.
Max Nzengeli Kamwe.
Mnapochelewa kuzungumzia.
Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Max Nzengeli katika vitu injinia ameudanganya umma ni kwa Max. Alituambia Max anatoka Kongo, lakini kiuhalisia Max anatoka Argentina. Quality yake sio ya Kongo. Yule mtu ni wa Argentina kabisa.
Watu wanamuita Mbappe huko.
Leo hapa nikiwauliza waandishi na wachambuzi, tutakwenda kuwauliza baadaye. Atokee mtu atuambie Max alikuwa namba ngapi leo kipindi cha kwanza, tutampa sisi laki milioni 1. Atuambie tu Max alikuwa namba 10, Mbona akuja kwa Metata kuchukua mpira?
Kiungo mshambuliaji.
Ukumuona? Sasa mifumo unazungumza Gamondi.
Mifumo.
Yaani Gamondi maana yake anataka watu wasielewe. Ndio maana Max kuna muda anakuwa namba 7, namba 6, beki. Shekhe, yule mtu sio Mkongo. Max ni Mwargentina typically. Mbali akidanganya.
Yake na pale ndani namna ambavyo amecheza katika mchezo wa leo.
Sisi tuna squad kubwa kaka. Leo umeona pale ameanza Mudathi, ameanza Jonas Mkude, na huyu Mkude kule alipotoka alikuwa anaitwa Nungunungu. Sisi hatuwezi kuwa na mchezaji ambaye ana AKA ya mnyama.
Ndio.
Tumemwambia Mkude huwezi kutumia jina la Nungunungu kwenye timu yetu. Marufuku.
Kwa mmelitoa hilo jina na mmelifuta.
Tumelitoa jina kuanzia leo Mkude boy. Mtoto wa nyumbani, home boy Mkude.
Homeboy.
Ukimuona ambie home boy vipi? Atakujibu safi.
Na amelikubali.
Hakuna mambo ya nungunungu. Ndio anaanza rasmi leo tumempa hapa. Hakuna kubishana. Sisi tunajadiliana naye tena.
Na namba mmembadilishia kwa sababu kwenye usajili pale mlimpiga 20 fulani.
Alipigwa 20, amekuja Zawadi Maua.
Naam.
Unajua namba ina hatua mbili za kufanya. Hatua namba moja ni wachezaji kucommunicate wenyewe. Bwana, mimi naomba nitumie namba hii kwa sababu zangu za kibiashara. Labda hiki ilitokea scenario ya Anthony Martial na Zlatan Ibrahimovic Man United. Communication. Alafu baadaye uongozi unaweza ukaingilia kwenye kuchagua hiyo namba. Mkude aliipenda jezi namba 20. Lakini Zawadi amekuja amesema Homeboy tulia. Mimi hii jezi nina historia nayo. Sasa hivi players hawavai tu namba za jezi kwa sababu ya namba za uwanjani. Wanavaa wengine ni tarehe zao za kuzaliwa, wengine ni tarehe za watoto wao. Kwa hiyo kila mtu ana historia yake ya jezi anaweka nyuma. Kwa hiyo Gift akamwambia Homeboy, mimi naku appreciate sana uwezo wako, lakini hii namba na historia nayo kubwa. Kwa hiyo naomba uniachie. Na Mkude ni mtu mwenye experience kubwa. Akaambia haina shida. 20 kutoa moja ngapi? Akachukua 19.
Skudu Makudubelo.
Huko alikotoka bwana, huko alikotoka Mkude hawajamuaga. Mtamruhusu tarehe 6 wakamuage?
Unaona sasa wewe, nimekuuliza katika tamasha la leo, maswali wewe huna? Huna maswali hapa.
Tumemzungumzia Mkude hapo.
Lete swali la tamasha.
Skudu Makudubelo tuje hapa.
Ally Kamwe Skudu Makudubela.
Skudu Makudubela. Leo Skudu tunawaambia mechi ilivyoanza palipoa kidogo. Akachekecha, watu wakainuka. Umeelewa bwana? Akapewa nyingine ya pili, akatembea na ule mpira kama baskeli, afa akauacha. Ya tatu kama cross, kumbe anataka kufunga. Kipa kaenda kuyotea kwenye mwamba. Sasa ile ni bismillahir rahmanir rahim. Yaani Skudu pale ndo amenawa mikono. Sasa kazi inataka kuanza. Shekhe, hii timu iliyoanza leo kama ifuatilia vizuri, na tumemwambia engineer pale, sisi Yanga hatuna sababu ya kutafuta timu kwenye pre-season tushindane nazo. Hatuna. Namba moja, timu iliyoanza kipindi cha kwanza tuichonganishe na timu ya kipindi cha pili, zicheze mechi pale Avic Town. Hizi timu mbili zishindane zenyewe. Pre-season tosha imekamilika. Hatutaki mtu atuingilie kwenye pre-season. Tumetosha kabisa sasa hivi.
Fresh, fresh news, news from SEETHEAFRICANTV.